Na tokea idara ya afya, ofisi ya Rais TAMISEMI, na ofisi ya Rais TAMISEMI pia idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe ni sehemu ya kampeni hii ya uhamasishaji na utoaji wa elimu ya afya kwa umma pamoja na chanjo katika kipindi hiki cha mashindano ya AFCON 2023. Na kwa nini tunahamasisha na kutoa elimu ya afya kwa umma pamoja na chanjo kipindi hiki cha AFCON, na hasa tukiangalia kundi hili la wanaume? Sisi kama serikali pamoja na wadau kwa ujumla tunajua kabisa namna ambavyo wanaume wako mstari wa mbele na wanapenda sana mpira, wako mstari wa mbele katika kushabikia mpira. Kwa hiyo sisi tumeiona hii kama fursa kwamba kipindi hiki ambapo kunakuwa na makundi sehemu mbalimbali, makundi makubwa ya kina baba wakitazama na kufurahia mpira, basi sisi tuwafikie, tuwaelimishe, tuwahamasishe waweze kuleta hii amshaamsha ya mpira, hii amshaamsha ya AFCON, basi waweze kuileta kwenye afya ya familia zao.
Sasa kwa tukio kama la leo ambalo lita involve masuala ya soka ikiwepo mpira wa AFCON, nadhani inaweza ikawahamasisha sana akina baba kushiriki, pamoja na kuwa watakuwepo hapa kwa ajili ya kuangalia mpira, lakini pia tutakuwa na vipindi mbalimbali vya kutoa elimu za afya, kutoa huduma za afya, upimaji, ushauri, lishe, kujikinga na magonjwa ya milipuko na kujikinga na magonjwa ya kuambukiza.
Mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza tu. Sisi kama chama tunafurahi sana kuona jitihada hizi za taasisi wanazifanya, kwamba wanaunga mkono jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi amejielekeza kwenye kuhakikisha anakwenda kutatua changamoto za afya kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo kampeni hii ya chanjo ni moja kati ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, na sisi kama chama tunasema tunaunga mkono kampeni hii, tuko pamoja kwenye kutoa kila aina ya ushirikiano kwa wilaya yetu ya Kibiti. Asanteni sana.